Amesema kule Warumi 8:11, ikiwa yani kama Roho wa Mungu amefanya makao ndani yako, yule Roho ambaye alimfufua Yesu Kristo pale kaburini, anasema huyo Roho anaweza kuhuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ana uwezo wa kuiponya na kuifanya kuwa ni mzima. Neema ya wokovu tuliyoipokea sio neema tu ya kunena kwa lugha mpya, ni neema ambayo inahakikisha afya na uzima ndani ya mwili wa mtu. Mungu anataka tulijue hilo na tulikiri, tuliamini na kulikiri hilo. Sisi kwenye Roho wa Mungu tunapaswa kuwa ni vyombo kwa ajili ya kuwaponya wengine. Amezungumza kwenye Marko 16 kuanzia mstari wa 15, kila anayeamini, anasema ishara hizi zitaambatana na yule anayeamini. Kwa hiyo kuwa na uzima ni sehemu ya ishara ya mtu mwenye Roho wa Mungu ndani yake. Amesoma msomaji Ezekiel 36 mstari 25 hadi 37. Mstari 25 anasema nitanyunyiza maji safi, nitawaosha kwa kuwanyunyiza maji safi, nitawaosha akili zenu, mioyo yenu inayoabudu ibada nyingine, ibada za sanamu, nitawaosha ili muweze kuwa safi. Ametumia lugha ya kibibilia au lugha ya kifunuo. Kuoshwa sio katika namna ya haya maji ya damu na nyama tunayoyaona. Kuoshwa anamaanisha kutakaswa au kufanya kuwa safi. Moyo wa mtu ndio unaofanya mahusiano na Mungu. Moyo wa mtu ndio unamuona Mungu, ndio unamsikia Mungu. Moyo wa mtu ndio unakuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo anasema nitawaosha na maji safi. Yohana ameandika kwenye Yohana 17 mstari 17, uwatakase, uwaoshe, uwasafishe na ile kweli. Neno lako ndio nini? Ndio ile kweli. Kwa hiyo Ezekiel kwa kuongozwa na Roho wa Mungu anaposema nitawanyunyizia maji safi na kuwaosha, alikuwa anamaanisha neno langu litafunuliwa ndani yenu. Hilo neno litawaosha, litawafanya kuwa safi, litawatakasa akili, fikra na mitazamo yenu. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anazungumza habari ya kubadilishwa fikra kutoka katika mtazamo, kuwaza kama watu wa duniani wanavyowaza, kuongea, kuenenda kama watu wa duniani wanavyoenenda, na kufanya vile ambavyo Kristo anavyotaka sisi tufanye. Ndiyo maana ya kuoshwa. Mstari wa 25 wa 26, Ezekiel 36 anasema nitawapa moyo mpya na roho mpya. Anamaanisha nitauondoa ule moyo wa nyama, ule moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama ndani yenu. Katika lugha ya kibibilia, moyo wa jiwe ni moyo usioamini, ni mtu asiyekuwa na imani ndani yake, ndiyo moyo wa jiwe. Akisema moyo wa nyama, nitaweka moyo mpya, moyo wa nyama, anamaanisha moyo ulio laini, moyo unaotii na kuamini sauti ya Mungu. Kwa hiyo akizungumza habari ya kuondoa moyo wa jiwe ni kututoa katika hali ya kutokuamini na kufanya mioyo yetu iweze kuamini injili ya Yesu Kristo. Lakini amezungumza nitawapa moyo mpya na nitawapa roho mpya. Ndiyo huyo Roho wa Mungu anayefanya makao ndani ya mtu. Kupitia huyo Roho wa Mungu ana uwezo wa kuhuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Ni moja ishara ya mtu kuwa na uzima ndani ya moyo wake. Mstari wa 27 anasema nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya muweze kuzifuata sheria na taratibu zangu. Nje ya kuongozwa na Roho wa Mungu hatuwezi kuzifuata sheria na taratibu na tukampendeza Mungu. Roho wa Mungu aliyofanya makao ndani yangu na ndani yako wewe ndiyo anatuwezesha kwa neema ya Mungu kuweza kuzifuata taratibu na sheria za nani?
Za Mungu. Akili zetu haziwezi, miili yetu haziwezi kumpendeza Mungu. Kwa lugha rahisi, akili ya kibinadamu ipo kinyume na akili ya Mungu. Akili ya mwanadamu ipo kinyume. Ndio maana kufuata sheria ya Mungu, kuifuata na kuitii sauti ya Mungu ni ngumu, sio kawaida. Ni kwa wale tu ambao wametiisha mioyo yao, wamepondeka mbele za Mungu, kwa sababu kuna wakati Mungu anakuambia fanya hivi, na katika hali ya kibinadamu ni ngumu kufanya hivyo. Kuna wakati Mungu anakuambia usifanye hivi, katika akili za kibinadamu ni ngumu kutokufanya hivyo. Biblia inasema kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, anasema pasipo imani ni ngumu, hatuwezi kumpendeza Mungu. Na tunajua kwamba imani huja kufanyaje? Kwa kusikia. Yaani nje ya kusikia sauti ya Mungu, nje ya kuongozwa na sauti ya Mungu, ni ngumu kumpendeza Mungu. Tukitegemea akili zetu au akili za wanadamu wengine waliotuzunguka, ni ngumu kumpendeza Mungu, hata kama tunaenda kwa lugha mpya kanisani. Lazima ifike kiwango mioyo yetu ipondeke katika kiwango cha mwisho cha chini kabisa, kiasi ambacho chochote Roho wa Mungu alichosema tunapaswa kufuata na kukitii. Nje ya hapo hatuwezi kumpendeza Mungu. Tunampendeza Mungu kwa kutii kile ambacho tunachokisikia. Tunakuwa salama kwa kufanya kile ambacho Mungu anasema ndani yetu. Warumi sura ya 8 mstari wa 8 anasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Umeona tofauti kati ya ugomvi wa mwili kwa akili za kibinadamu na roho. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. Mwili siku zote upo kwa ajili ya kufanya wewe na mimi tutii matakwa ya mwili au matakwa ya nature yaliyotuzunguka. Nisikize vizuri. Yakobo sura ya 4, microphone, mstari wa 8.
Karibieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Anasema mkaribieni Mungu naye atafanyaje? Atawakaribia. Tunamkaribia Mungu katika namna gani? Tunapojitahidi kusoma neno la Mungu, tunamkaribia Mungu. Ndani ya neno la Mungu ni neno lake. Roho wa Mungu anaifunua kupitia neno lake. Tunapokuwa tumefunga, tumejitenga, tunaomba, tunapokuwa tunafanya ibada, tunaabudu au tunamsifu, ndio namna za kufanyaje? Za kumkaribia Mungu. Anasema nikaribieni mimi, nani nitafanyaje? Nitakaribia. Sauti ya Mungu peke yake ndio ina tabia ya kumdraw mtu closer, kumleta mtu karibu na Mungu. Sauti nyingine zina tabia ya kumtoa mtu na kumweka mbali na Mungu. Nisikize vizuri. Adamu na Eva katika mfano wa lugha ya picha ya Injili ya Yesu Kristo katika kitabu cha Mwanzo, wakati wanaisikia sauti ya Mungu walikuwa karibu na nani? Na Mungu. Ilikuwa inaweka karibu na Mungu. Waliporuhusu sauti nyingine ndani ya mioyo yao, ndani ya masikio yao, iliwatoa, ikawasogeza, ikaweka mbali na Mungu. Tunahitaji kuisikia sauti ya Mungu siku zote. Watu ambao wanaiondoa sauti ya Mungu ni watu ambao wametuzunguka. Paulo anasema, mtume, kuna Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33, anasema mashirika mabaya, anasema msidanganyike, msipotoshwe, mashirika mabaya, kampani mbaya huharibu tabia njema. Maadili mazuri, namna nzuri ya kupendeza Mungu ndani ya mtu inaharibiwa na wale ambao wamefanyaje, waliotuzunguka. Yale ambayo tunayaona na kuyasikia kila siku ndio yataua kile cha ndani. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, anasema heri wenye moyo nini? Heri wenye moyo safi, maana watafanyaje? Watamuona Mungu.